Kipindi hiki cha Mahanjumati kinaletwa kwenu na Azam.
Serebuka na Azam Cola, kinywaji murwa kutoka Azam. Azam.
Habari yako mpenzi mtazamaji wa Channel 10. Kipindi ni Mahanjumati ambacho kinaletwa kwenu na mimi Zainab Isa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee basi inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na kupitia kipindi hiki basi, mpenzi mtazamaji, utaburudika na kujifunza mapishi ya aina tofauti kila wiki. Siku ya leo tuko na pishi ambalo liko very unique na ningependa kushare na nyinyi watazamaji wangu hapo nyumbani. Na pishi hili basi ni salami roll ambayo tutatumia salami pamoja na unga ngano. Mahitaji ya chakula hiki ni kama yafuatayo. Naomba umakini kidogo uwe unaandika kwa sababu watu wengi wananipigia simu kulalamika kwamba hawapati kusikia mahitaji. Mahitaji ya chakula hiki ni kama yafuatayo. Kwanza kabisa tutatengeneza mkate ambao utatumia unga ngano, na mkate huu basi utatumia unga wa ngano wa HBF. Kama unavyojua huu ni unga maalum kabisa kwa ajili ya kuokea majumbani. Kwa utatumia kiasi cha nusu kilo cha unga wa ngano, kisha tutaweka hamira kiasi cha kijiko kimoja cha chakula, tutaweka na chumvi, mafuta na kisha tutakanda na maji ya vuguvugu. Baada ya hapo utaacha unga wako unaumuka kama dakika 45, kisha ndio utaanza kutayarisha mahitaji kwa ajili ya kuweka ndani ya ule mkate. Na kama nilivyokuambia basi hii ni salami roll, kwa hiyo tutatumia salami ambazo ni hizi hapa kama unavyoziona mpenzi mtazamaji. Hizi ni salami ambayo ni ya beef, lakini zinapatikana kwa chicken, turkey au beef. Na hapa leo tuko na salami za beef ambazo tutatumia kupanga ndani ya ule mkate. Baada ya kuwa ushaumuka, nitakuonyesha jinsi ya kuanza kupanga hivi vitu kwa ndani. Na hizi filling ambazo tutaweka ndani ya huo mkate ni hizi zifuatazo. Tutaweka salami ambayo kama unavyoziona mpenzi mtazamaji, tutaweka salami kisha tutaweka na cheese ambayo tutaweka cheese ya mozzarella. Utaikata cubes kama unavyoona hapa mpenzi mtazamaji, kisha utaweka vitunguu maji, ila hivi vitunguu maji pamoja na pilipili hoho na haya majani ni ya kotmiri ambayo tutayakaanga kwanza kidogo tu kama dakika moja kwenye mafuta, kisha ndo tutapanga ndani ya huo mkate. Na hapa tuko na pilipili hoho nyekundu pamoja na za kijani. Kisha tutaweka chumvi na pilipili manga, na mwisho nitakuonyesha jinsi ya kuanza kubake huu mkate ambao ni salami roll. Baada ya kusikia mahitaji, basi kwa ufupi mpenzi mtazamaji, kwa nami kwa muda nusu saa uone mwenyewe jinsi ya kuandaa chakula hiki. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, basi kwanza tutaanza kupika mkate kwa ajili ya kuweka hizo salami kwa ndani. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na unga ngano ambayo ni nusu kilo na unga ni wa HBF. Kwa hiyo utaweka chumvi kidogo kama kiasi cha kijiko kimoja cha chai, kisha utaweka hamira kiasi cha vijiko viwili vya chakula. Baada hapo utamimina mafuta, kisha utaanza kuchanganya huu unga, na baada ya kuchanganyika vizuri, basi utaanza kumimina maji kwa ajili ya kuanza kukandia huu unga. Na kama nilivyokuambia, basi utatumia maji ya vuguvugu. Hakikisha umekanda unga wako vizuri mpaka umelainika, na ukishakuwa tayari utauacha pembeni kama dakika 45 tu ili uendelee kukolea, uendelee kuumuka vizuri.
Kwa muda dakika 45, na baada hapo basi ndio tutaanza kutengeneza zile fillings za ndani. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona unga wetu tayari umeshakandika vizuri. Kwa tutauacha kama nilivyokuambia kwa dakika 45 ili uendelee kuumuka, na baada hapo basi ndio nitakuonyesha jinsi ya kuanza kutengeneza huu mkate, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo kwa sasa tutauacha pembeni kwa dakika 45 ili unaendelea kumuka taratibu, na wakati basi tunasubiri unga wetu unaendelea kumuka, mpenzi mtazamaji, tutaanza kutayarisha hizi fillings za ndani kama nilivyokuambia mwanzo, ambapo mahitaji yake ni kama yafuatayo. Utakuwa na vitunguu maji ambavyo utavislice vizuri, kisha utakuwa na pilipili hoho ambapo utazikata size hii kama unavyoona mpenzi mtazamaji, kwa sababu tunaweka ndani ya mkate, kwa hiyo inatakana ziwe refu. Baada ya mkate kuwa tayari tutauslice, kwa hiyo at least kila piece iwe na ingredients zote hizi ambazo tutatumia hapa kwa siku ya leo. Na pia tutakuwa na pilipili hoho hizi nyekundu pamoja na meti na kochmiri tutazichanganya pamoja, lakini ambao utavipika katika hii frampeni yetu ni tutakaanga vitunguu maji, pilipili hoho hizi za kijani na nyekundu, kisha tutaweka chumvi na pilipili manga peke yake. Kwa hiyo utabandika frampeni yako vizuri jikoni na utaweka mafuta kiasi cha vijiko viwili vya chakula. Baada hapo sasa yakishapata moto, mpenzi mtazamaji, ndio tutaanza kukaanga mahitaji yetu yote haya, na kisha ndio tutachanganya na mahitaji mengine na kuweka ndani ya ule mkate wetu. Wakati bado unga wetu unaendelea kumuka, mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, tutauacha kwa dakika 45 unaendelea kumuka kwa taratibu. Na kama unavyoona mafuta yashapata moto, kwa tutaanza kukaanga vitunguu maji pamoja na zile pilipili hoho, lakini hutakiwi kuzikaanga mpaka hivi vitunguu maji vibadilike rangi kuwa brown, inatakiwa tu kuwa transparent. Na hizi pilipili hoho pia unazikaanga kidogo tu mpaka ziwe soft. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, utaendelea kukaanga vitunguu maji pamoja na hizi pilipili hoho. Lakini hazitakiwi zilainike sana, ziwe tu kama vitunguu maji havitakiwi kuwa brown kabisa, vinatakiwa tu viwe transparent. Na hizi pilipili hoho zikishaanza tu kuwa soft, basi utazitoa na kuziweka pembeni. Na kama nilivyokuambia, basi utaweka chumvi kidogo pamoja na pilipili manga kwa ajili tu ya kuongeza ladha katika haya mahitaji. Utaweka kidogo chumvi. Pia tutaweka na pilipili manga kidogo tu, kwa sababu wakati wa kuendelea kuchanganya mahitaji mengine pia tutaendelea kuweka pilipili manga. Kwa hiyo utaweka tu kidogo katika mchanganyiko huu ili ipate tu ladha. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, bado zinaendelea kuiva taratibu. Kwa hiyo utaendelea kuziroast mpaka zilainike. Na baada ya kuwa zikishaiva, basi mpenzi mtazamaji, tutazitoa na kuziweka pembeni ili zipoe, kwa sababu hatuwezi kuzipanga ndani ya ule unga wakati ziko za moto.
Mpaka hapa kama unavyoziona ziko tayari. Kwa tutazitoa na kuziweka pembeni ili zipate kupoa, na baada hapo basi ndio nitakuonyesha jinsi ya kupanga ndani ya ule mkate. Kwa sasa basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea basi tutaendelea na pishi letu hili ambapo unga wetu tayari utakuwa ushaumuka na mahitaji yetu haya ambayo tumeyakaanga sasa hivi yatakuwa tayari yameshapoa. Endelea kuwa nasi.
Serebuka na Azam Cola, kinywaji murwa kutoka Azam. Azam.
Mpenzi mtazamaji, na baada ya kupata mapumziko mafupi, sasa tumerejea tena na leo basi tuko na pishi hili la salami roll. Huu ni mkate ambao ndani tunapanga salami pamoja na mahitaji mengine ambayo tumia roast hapo mwanzoni, ambapo ni pilipili hoho pamoja na vitunguu maji. Na kama unavyoona basi unga wetu tayari umeshaumuka vizuri. Kwa sababu tutautoa upepo kisha tutasukuma kwa ajili ya kupanga mahitaji mengine kwa ndani. Na kama unavyoona basi unga wetu umeumuka vizuri. Kwa sasa hivi tutasukuma. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, tayari tushasukuma vizuri unga wetu. Kwa sasa hivi tutaanza kupanga haya mahitaji kwa ndani. Na kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kupanga ni tutaanza kuweka salami kwanza kwa chini. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, kisha tutamimina hizi kotumili pamoja na meti. Baada hapo sasa ndo tutaweka haya mahitaji ambayo tulia roast. Kisha tutanyunyuzia pilipili manga. Na hii cheese tutaweka kwa juu. Hii ni mozzarella cheese kama nilivyokuambia hapo mwanzoni. Kisha juu tutamalizia na kuweka salami nyingine. Naweza kuweka tena kidogo pilipili manga kwa ajili ya ladha tu kama Kama unavyoona mpenzi mtazamaji. Kisha tutaanza kukunja huu mkate wetu kama unavyoona, na huku mwisho utakunja kama hivi. Kisha tutaweka katika hii baking tray ambayo tutatumia kuoka huu mkate kama hivi unavyoona. Lakini tray yako mpenzi mtazamaji, unatakiwa chini uwe umeiweka mafuta ili huu mkate wakati umeiva basi utoke kwa urahisi. Na mpaka ukishafika stage hii basi unatakiwa utoboe kidogo kwa juu huu mkate ili ipite moto mpaka ndani. Kisha utanyunyuzia kidogo tu olive oil kwa juu kama hivi unavyoona. Utapakaza vizuri olive oil kwa juu, na baada hapo basi utanyunyuzia chumvi juu yake. Na mpaka hapa basi uko tayari kwa ajili ya kuokwa katika oven. Na utawasha mkate huu katika oven kwa muda wa dakika 20, ila baada ya dakika 10 unatakiwa uchungulie, ugeuze tray yako ili upate kuwa brown pande zote mbili. Kwa sasa hivi tutamimina mkate wetu huu katika oven na tutauacha kwa dakika 20, na baada ya hapo basi mkate wetu huu utakuwa uko tayari. Kwa hiyo tutauacha kwa dakika 20, kisha nitakuonyesha jinsi tutakavyotoka katika oven, tutauslice na utaona ndani mkate wetu uko vipi. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea basi tutaendelea na pishi letu hili ambapo tayari itakuwa inatoka ndani ya oven. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, mkate wetu tayari umeshaiva. Kwa hiyo tutaanza kukata. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, tayari imeiva vizuri mpaka ndani. Huu ndo mkate wetu kama unavyoona, ni salami roll ambayo mpaka hapa basi iko tayari, na tutamwalika mwonjaji wetu kwa ajili ya kuja na kutuonjea mikate hii. Na unaweza kuserve pamoja na juice ya flavor yoyote, ama unaweza kuserve pamoja na chai, kinywaji chochote ambacho ungependa mwenyewe. Endelea kwa nasi.
Mtazamaji, kama unavyoona basi chakula chetu kiko tayari, na leo tulikuwa na pishi la salami roll. Hii ni mikate ambayo tumeroll pamoja na salami, na umefika muda sasa wa kumkaribisha mwonjaji wetu ambaye atatuonjea chakula chetu kwa siku ya leo. Huyu ni mdau mkubwa sana wa kipindi hiki cha Mahanjumati, na leo basi namkaribisha hapa ambapo mwenyewe kwanza atajiintroduce jina lake nani na wapi ametokea, kisha atatuonjea chakula chetu na kuwapa maoni yake. Karibu sana.
Asante sana. Naitwa Azizi Likumbo. Kama ulivyosema, mimi ni mdau wa kipindi hiki cha mapishi. Nimekuwa nafuatilia kwa muda mrefu sana na nadhani leo nimepata fursa ya kuja hapa kuonja. Natokea Mbagala.
Okay. Karibu.
Asante sana.
Basi hapa kuna mkate ambao huu nimeuroll pamoja na salami. Salami kuna nyama fulani zinakuwa kama sausage, lakini zenyewe ni pana zaidi na ni ya flavor ya beef, lakini zinakuja kwa flavor tofauti tofauti kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo ndani ndo tumeweka hii ndo salami, kisha tumeweka na vegetable ndani yake. Hizi ni pilipili hoho nyekundu, kisha tumeweka na kotumiri na cheese. Karibu sana.
Asante sana.
Okay, hapo kuna kinywaji kutoka Azam, kuna cola, kuna maji. Kwa hiyo sijui utapendelea nini?
Nadhani kola.
Cola.
Naam.
Basi karibu, wakati mimi nakufungulia kinywaji chako.
Haya, asante sana.
Unaonaje?
Ni kitamu. Kumbe nimeona hivi vyekundu ndio unasema ni nini?
Hizi nyekundu ni kuna pilipili hoho ambazo ni nyekundu, lakini watu wengi huwa hawapendi kuzitumia, sio ni kwa nini, lakini zina flavor nzuri na pia zina muonekano mzuri kama hivyo unavyoona katika chakula, kinakuwa chakula kinavutia
Okay. Nimeona kuna taste ya pekee kidogo.
ya kipekee ya.
Naam. Okay.
Kama unavyosikia basi mpenzi mtazamaji, mwonjaji wetu tayari ametuonjea chakula na amekifurahia, lakini kwa wewe ambao uko nyumbani, basi fuatilia recipe hii vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho na utayarishe chakula hichi nyumbani kwako na ufurahie na familia yako. Una lolote la kuongeza?
Hapana, mimi nadhani leo mchana wangu utakuwa mzuri, yani kwa sababu chakula kipo fresh, so delicious. So nadhani mchana wangu utakuwa vizuri sana.
Mambo yanaenda burudani kabisa. Sawa sawa. Kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, kama utakuwa na maswali yoyote, maoni ama ushauri, tafadhali utatuandikia katika email address ambayo inapita mbele ya runinga yako. Pia kwa recipe hii unaweza kuipata katika Facebook Mahanjumati, search Mahanjumati ambapo utapata recipe hii katika Facebook. Kama utakuwa na maombi yoyote, yani chakula gani ambacho ungependa kionyeshe wiki ijayo, basi andika neno maoni, acha nafasi, kisha tuma katika namba 15678. Yani andika mapishi, acha nafasi, kisha andika maoni yako na tuma katika namba 15678. Mpaka wiki ijayo, basi ulikuwa nami Zainab Isa, bila kumsahau Isa Didi pamoja na Malik ambao wamewezesha kipindi hiki kuruka kwa siku ya leo. Wadhamini wetu ni SS Bakhresa, kampuni inayozalisha unga ngano wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Asanteni sana na tutakutana tena weekend ijayo. Bye bye.
Serebuka na Azam Cola, kinywaji murwa kutoka Azam.